Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniyu lil majhuli kwa maana.
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Fiqh Sunna ambapo tunazungumzia juu ya mambo ambayo hayatengui udhu, ma la yanqudhu wudu. Tulimalizia mpaka sehemu ya tano ya mlango huu, na leo inshallah tunaondokea hapa katika sehemu ya sita katika jumla ya mambo ambayo hayatengui udhu. Alqahqahatu ni kukohoa ndani ya swala. Alqahqahatu fi salat, kukohoa ndani ya swala, la tanqudu alwudu, hakutengui udhu, liadami sihhati ma warada fi dhalik, kwa sababu ya kukosekana usahihi ya kauli zote zilizokuja juu ya jambo hilo. Kama kuna kauli isemayo mtu akikohoa ndani ya swala anavunja udhu, hakuna masnadi sahihi. Kuvunjika kwa udhu itategemea pengine hapo alipokohoa mtu ametoa kitu, maana katumia nguvu, labda katika kukohoa kwake ametoa upepo au ametoka choo kidogo, hapo hakuna mushkil, udhu utatenguka. Lakini basi bimujarradi alqahqaha, kwa sababu tu mtu alikohoa, kohoa hakutengui udhu, kwa sababu hazijaja kauli zilizokuwa sahihi kwamba udhu utatenguka jambo hilo. Jambo la saba miongoni mwa mambo ambayo hayatengui udhu, taghsilu mayit, ni kumkosha maiti. La yajibu minhu alwudu, si lazima, hauwajibiki kwa jambo hilo udhu, lidhaafi dalili naqdi, kwa sababu ya udhaifu wa dalili za kutengua udhu ikiwa mtu kamkosha maiti. Ila zimekuja kauli kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kasema, man ghassala mayitan falyatawadda, yule ambaye amekosha maiti basi na atatawadha. Hiyo kauli inaonyesha istihbab, lakini sio wujubu. Imekuwa ni kauli istihbab kwa sababu tutaona mbele huko tunapokwenda, labda tukifika kwenye kitabu Janaiz au katika milango mingine, ni kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema tulikuwa tukikosha maiti sisi, faminna man yatawadda wa minna man la yatawadda, miongoni mwetu walikuwemo wanaotawadha wakipenda, na miongoni mwetu kulikuwa na watu hawatawadha, kwa sababu kutawadha baada ya kuosha maiti ni katika mambo yenye kupendeza, sunna. Akitawadha mtu ni bora zaidi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka kayatamka hayo kwa hikma maalum. Pengine aliyekosha maiti Amekamata mwili uliobaridi, damu haiendi, huenda akaathiriwa na mwili ule, basi yale maji ya kutawadha yatafanya viungo vyake vichangamke namna kama hiyo. Au kauli nyingine imekuja, man ghassala mayitan falyaghtasil, mwenye kukosha maiti naye pia akoge. Kule kukoga si wajibu kama yeye ana janaba, bali kukoga mustahabu, kunapendeza kama tutakuona mbele. Waman hamalahu, na kauli ikaja ya Mtume, na mwenye kumchukua maiti kamkamata kwa mwili wake, falyatawadda, yeye ni vyema tawadha. Kauli hiyo vile vile si wajibu, bali ni mambo istihbab, ni katika mambo ya kupendeza. Na bila shaka Mtume hata mtu ovyo ovyo, pana hikma maalum ndani yake, lakini huwezi kuyaingiza katika mambo ya wajibu. Maana ukisema wajibu kisheria, huwa akitofanya mtu anapata dhambi, na hapati mtu dhambi kwa sababu amekosha maiti hakutawadha au hakukoga, akifanya ni vizuri. Sasa baada ya kumaliza mlango wa mambo ambayo hayatengui udhu, tunaingia sehemu nyingine isemayo ma yajibu lahu alwudu, mambo ambayo ni wajibu kwa mambo hayo kupatikana udhu ili yatendeke. Hayawezi kutendeka mpaka udhu uwepo kwa Muislamu, ndiyo mambo hayo yatendeke. Yajibu alwudu liumurin thalatha, ni wajibu udhu kutokana na kutendwa mambo matatu. Al-awwal, jambo la mwanzo, as-salatu mutlaqan, ni sala tu ya aina yoyote, fardhan au naflan. Sala hiyo kama itakuwa ni ya fardhi au ya sunna, lazima udhu upatikane. Walau salatu janazatin, hata kama sala yenyewe ni kusaliwa maiti, inshallah udhu upatikane, kwani hiyo ni swala vile. Aloabudu hapo ni Mwenyezi Mungu naye. Yapo madhhab ambayo kwao swala ya maiti huwa haihitaji, ni mtu kuingia katika sheria basi, kutokana na upande wa kisheria. Kwa upande wa kisheria, madam akwali za Mtume zimekuja na afali zake zikaonyesha na aya ya Qur'an ipo waziwazi, swala yoyote ile ya kuswali mtu, ikiwa ya fardhi, ikiwa ya sunna, hata kama ni salatu janaiz, swala ya kumswalia maiti, hakuna udhu, swala ile batil, haikusihi kutokana na haya ambayo tutazungumza. Walau salatu janazatin, hata kama ni swala ya jeneza inshallah. Biqauli llahi ta'ala, kwanza dalili ya mwanzo kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha qumtum ila salah, pindi nyinyi mtaposimama kwa ajili ya swala, faghsilu wujuhakum, hamwezi kuswali mpaka kwanza osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka kwenye visugudu, wamsahu biruusikum, na kisha baada ya kumaliza mikono mpake maji kwenye vichwa vyenu, wa arjulakum, na pia mkoshe tena vile vile miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kufikia kwenye vifundo viwili. Ai, yani madhumuni ya aya hii, Mwenyezi Mungu anasema idha aradtumul qiyama ila salati wa antum muhdathun, pindi mtapotaka kusimama kwenye swala na hali ya kwamba nyinyi mmetengukwa na udhu, mmepatwa na hadath, basi faghsilu, kwanza kabisa osheni viungo hivyo ambavyo mmetaja. Wa qawlu rasuli sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kutokana na tamko lake bwana Mtume, bali aya ya Qur'an, Mtume kazidi kuweka wazi mambo haya pale aliposema La yaqbalu Allahu salatan, kamwe haikubali Mwenyezi Mungu sala yoyote bighairi tahurin, ambayo itasaliwa bila ya tahara. La yaqbalu Allahu salatan hakadha binakira kwa tanwini, yani ayi salati, sala yoyote, si lazima iwe ya fardhi au ya sunna, hata kama ni salatu janaiz, kwa tanwini, sala yoyote. La yaqbalu Allahu salatan, haikubali Mwenyezi Mungu sala yoyote bighairi tahurin, bila ya tahara. Wala sadaqatan, Mtume akaongeza wala sadaka yoyote atakayoitoa mtu min alghulul, ambayo imepatikana kutokana na wizi. Keba mtu kafanya dhulma, halafu anafanya kheri, atoa sadaka, jenga msikiti, anafanya nini, batil, hamna thawabu ndani yake. Tamko hili alghulul chini linafasiriwa as-surqa, ni wizi. As-surqatu min al-ghanimati, wizi kwa mfano kutokana na ghanima, mali ya ngawira, kabla qismatiha, ambayo mtu ameibania kabla ya kugawanywa, kila mmoja kupata fungu lake. Mathalan, amekwenda watu vitani, wakashinda vita vile, wakapata mali ya ngawira. Basi kama mtu atabania mali ya ngawira pale kabla ya amiri au mtume kugawa lazima mali ile kwa Waislamu, akificha mtu kitu akabania, basi hata kama atakifanyia kheri kitu kile, hamna malipo ndani yake. Eti awe kapewa iwe ni yake kwa kumstahikia kisheria, hapo akiitekelezea mema ni mambo ya kheri na. Kwa hiyo aya ya Qur'ani na kauli ya mtume hiyo imeonyesha wazi ya kwamba swala yoyote haikubaliwi na Mwenyezi Mungu ila kwa kupatikana tahara. Rawahu jamaatu, hadithi hiyo wamesimulia jamaa wote sita, illa al-Bukhari, isipokuwa Imam Bukhari hakuwemo katika wasabi. Athani, jambo la pili ambalo ni wajibu kupatikana udhu ili litendwe, na likitendwa bila ya udhu halisihi. At-tawafu bilbaiti, ni kuzunguka katika nyumba tukufu ya Makka, Al-Kaaba. Kaaba kuitufu ni kama kusali, na huko kutufu Kaaba ndiyo tahiyatul masjidi yake, sawa sawa na kuingia msikitini ukasali rakaa mbili. Tahiyatul masjidi ya Kaaba ni kutufu raundi saba ukiingia tu pale Baitul Haram, na pia kusali rakaa mbili kwenye makamu Ibrahim. Hiyo ni tahiyatul masjidi ya Kaaba. Ukiingia unafanya hivyo, na ukiaga unakwenda zako, unaaga hivyo nyumba Mwenyezi Mungu, usijitokee kwenda zako tu, si heshima. Ukiingia pale Baitul Haram unaingia namna hiyo, na ukiondoka unakwenda kutufu tena, unaswali rakaa mbili makamu Ibrahim, halafu ndio tena usikae tena pale Maka kufanya biashara, kununua hiki kununua hiki. Ukishamaliza mambo hayo, yalla. Ukibaki pale ukaingia hoteli ukaake zako ukala, huwezi kuondoka tena, ukaage tena kwa Subhanahu wa Ta'ala nyumbani kwake. Hiyo ndio sheria ya Kaaba. Basi jambo la pili ambalo ni wajibu kupatikana udhu, at-tawafu bil baiti, ni kutufu nyumba hiyo ya Kaaba, lima rawahu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na yale aliyoyasimulia Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimekuwa kwa wao na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, at-tawafu salatun, kutufu al-Kaaba ni sala, illa isipokuwa tu tofauti yake, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, ahalla fihi al-kalama, amehalalisha ndani yake maneno. Anaweza mtu kutufu huku akasema maneno ya kidunia, jambo ambalo haliwezi kufanywa katika swala hii ya kurukuu na kusujudu na kukaa tahiyatu. Katika kutufu Kaaba ni swala, lakini imeruhusiwa ndani yake kusema. Unaweza kukutana na mtu pale, hamjaonana miaka mingi, mkakutana Baitul Haram, ala fulani, kumbe uhai bado.
Basi mkajuliana hali pale, hapa siku bana jambo jambo namna kama hiyo. Ila Mwenyezi Mungu amehalalisha maneno katika tawafu, lakini maneno yenyewe atakayesema asiseme isipokuwa maneno ambayo ni mubah, hayampatishi madhambi. Wasikamsema mtu pale, asijakatukana pale, asiyakasema maneno ambayo ya kipumbavu ya kipuuzi katika dafu, iwe ni maneno mubah. Isikawa watu kwenye tawafu tena pale wakaanza kuleta habari ya mipira kidunia na hivi na hivi, hata sio maneno kama hayo, ni maneno mubah yanayojuzu kuzungumzwa pale. Faman takallama, Mtume anaendelea kusema, basi atakayezungumza, fala yatakallamu illa bikhairi, asizungumze ila mambo mema, kheri tupu aseme. Labda kuna makosa kayafanya mtu kwa tawafu yako, namuelekeza sasa, unatoka sivyo. Ukivaa nguo yako kwenye tawafu unatakiwa uvae hivi, labda katika rauni ya kadha unaweza kuchenji mweko huu wa ilahi ukaweka mweko mwingine, na kisha ukamwambia ya kwamba rauni hizi tatu za mwanzo unaweza kwenda matiti ukafanya kama unakaribia kutrot, mwendo wa haraka kiasi, unakaribia kukimbia kidogo, lakini si kukimbia hasa. Lakini ukimwona anaendelea rauni ya nne na ya tano na trot pia, utamwambia la, hii ni rauni tatu za mwanzo tu, nne zilizobaki na kwenda mwendo kawaida. Na pengine utamwona mwanamama naye ana troti vile vile, utamwambia la, bibi, hii ni kwa wanaume tu, mwanamke hakupewa kutroti. Usije ukahangaisha mwili wako ikawa matatizo katika Kaaba, ukababaisha watu, maana ukikimbia mwanamke tena itakuja mambo mengine kabisa. Nenda pole pole mama, wewe si ulioambiwa hivyo. Maneno kama haya ni maneno ambayo unafanya irshad lilhaqi, unaongoza watu kwenye haki. Hii yumkin kuzungumza mbele ya Kaaba huku na huku, lakini sio upuuzi mwingine. Basi faman takallama fala yatakallamu illa bikhair, mwenye kuzungumza hapo Kaaba katika kutupo kwake, ingawa imeruhusiwa, basi asizungumze ila mema. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameisimulia Imam Tirmidhi wa Daraqutni na Imam Daraqutni, wa sahahahu al-Hakim, na akaisahihisha Hakim, wa Ibn Sakani wa Ibn Khuzaimah, wote hawa wamesahihisha hadithi hii. Athani, jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo lazima upatikane udhu ili yatendwe, yakitendwa batil kama hakuna tohara hiyo ya udhu, masul mushaf, ni kushika msahafu. Jambo hili amelitia Sayyid Sabiq hapa katika jambo la tatu ambalo ni wajibu kupatikana udhu, lakini mbele kidogo pana maelezo. Ni muhimu maelezo haya kuyategea sikio vizuri, lakini kuchukulia Muislamu wajibu wa kupatikana udhu kwa kushika kitabu cha Mungu, hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo itakiwa, kwa sababu itakuwa anafanya utukufu kutukuza mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yatukuzwe. Kitabu cha Mungu sio masafa. Amekitaja Mwenyezi Mungu kitabu hicho kwenye Qur'an kwa namna ya utukufu mkubwa, na atakapotukuza mtu matukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameyatukuza, yatukuzwe, ameamrisha yatukuzwe, Mwenyezi Mungu anasema waman yu'azzim sha'air Allah, na mwenye kutukuza alama au matukufu ya Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, jambo hilo inakuwa ni katika uchamungu wa moyo. Au waman yu'azzim hurumati llahi fa huwa khairun lahu 'inda rabbih, na mwenye kutukuza mambo yote ambayo ni matukufu ya Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo kheri sana kwake mbele ya Mola wake. Lakini pana maneno. Jambo la tatu katika mambo ya wajibu kupatikana udhu ili yatendwe, masul mushafi, ni kushika msahafu. Lima rawahu Abu Bakr ibn Muhammad ibn Amr, kutokana na maneno aliyoyasimulia Abu Bakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an abihi, ambapo kamsikia baba yake, an jaddihi, na huyo baba yake kapokea kwa babu yake, radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi nao wote, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu kataba ila ahli al-Yaman kitaba, aliandika kwa watu wa Yemen barua ili kuwafundisha sheria za Kiislamu. Anampelekea gavana liwali aliyemweka Yemen. Wakana fihi, na katika yaliyoandikwa ndani ya barua hiyo yalikuwemo maneno haya yafuatayo: la yamassu alqur'ana illa tahir, asishike Qur'ani ila yule aliyemsafi. Hiyo ikachukuliwa na maulamaa wengi jamhuri kwamba kushika msahafu ni wajibu katika leo kwa kauli hiyo. Hadithi hii rawahu an-Nasa'i wad-Daraqutni wal-Baihaqi wal-Athram. Qala Ibn Abd al-Barr, akasema Ibn Abd al-Barr fi hadha al-hadith, kuhusu hadithi hii, innahu ashbahu bitawatir, ashbaha bitawatir, hakika hadithi hii imeshabihiana na ile hadithi yoyote nyingine ambayo huitwa mutawatir. Mutawatir ni jambo lililokubaliwa na Waislamu wengi, likawa ni mashuhuri sana, hakuna upinzani ndani yake. Hadithi kama hii inakuwa ashbaha bitawatir. Kwa nini? Litalqi nasi lahu alqabul, kwa sababu ya mapokezi ya watu kuipokea tamko hili kwa kulikubali watu wengi, hakuna maneno maneno. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na kutokana na Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la yamassu alqur'ana illa tahirun, asishike Qur'ani ila aliyemsafi. Hadithi hii vile vile dhakarahu al-Haythami, ameitaja bwana Haythami fi Majma'i Zawaid, ndani ya kitabu kilichoitwa Majma'i Zawaid, waqala, na akasema rijaluhu mawthuquna, watu wake walioitaja hadithi hii wote ni wadhubuti wa kweli. Falhadithu, basi hadithi yenyewe yadullu, inajuilisha ala annahu la yajuzu, juu ya kwamba haifai masul mushafi, kushika msahafu, illa liman kana tahiran, isipokuwa kwa yule aliyekuwa msafi. Walakin, lakini hapa sasa ndio pa kuzingatia sana. Lakini kauli ya Bwana Mtume imekuja hivyo, la yamassu alqur'ana illa tahirun, asishike Qur'ani ila aliyemsafi. Walakin, lakini at-tahir, neno msafi, kalimatu tahir, neno hili tahir, lafdhun mushtarikun. Sayyid Sabiq anasema ni tamko lenye kushirikisha. Kushirikisha maana yake linahusu watu idadi zaidi ya wawili, wote kwa pamoja wanaitwa tahir. Lafdhun mushtarik ni tamko ambalo linashirikisha zaidi ya wawili, wote hao huitwa kwa jina la tahir. Yutlaqu ala tahiri min alhadath alakbar, hujulikana yule ambaye ni msafi kutokana na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni janaba, hedhi, nifasi, hadathi kubwa hiyo, yeye huitwa tahir, ametakasika kutokana na hadathi kubwa, kisha koga maana janaba, huitwa tahir. Watahiru min alhadathi alasghar, na hata yule aliyetahirika kutokana na hadathi ndogo, ametokwa na upepo, amekwenda kutabawal choo kidogo, amekwenda haja kubwa, alilala usingizi akaamka, sasa yeye amekuwa ni hadathi ndogo, hawezi kuswali mpaka tawadhu. Basi akitawadha huyu naye pia huitwa tahir. Wa yutlaqu ala almu'min, na pia kalimatu tahir hufahamika hata kwa yule mtu ambaye ni mu'min, akishatoka mtu kafirini.
Maana makafiri ndiyo kalima ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani imekuja, innamal mushrikuna najasu, wao ni najisi. Lakini akishasilimu, kule kusilimu kwake kunamfanya yeye aitwe tahir, sasa ni msafi. Wa ala man laysa ala badanihi najasa, na hata kwa yule mtu ambaye hakuna katika mwili wake najisi, naye pia huitwa tahir. Lakini kama kuna najisi katika mwili wake haitwi tahir. Kwa hivyo ilivyokuwa tamko la tahir ni tamko lenye kuwashirikisha watu idadi zaidi ya wawili au zaidi ya mmoja. Sasa basi, anapotaka mtu kusisitiza kwa nguvu, haifai kushika Qur'an ila kwa aliye msafi, itabidi aegemeze maneno yake hayo kwa dalili iliyoambatana kwamba aliye msafi na kutokana na nini? Aliye msafi kutokana na ukafiri, aliye msafi kutokana na hadathi kubwa ya janaba au hedhi au nifasi, aliye msafi kutokana na hadathi ndogo, au aliye msafi kutokana na ambaye kwenye mwili wake hamna najisi. Aliye msafi gani? Itabidi aambatanishe kauli yake hiyo kwamba asishike msahafu ila aliye tahir, tahir min hadathi. Said Sabiq anasema wala budda lihamlihi ala muayyinin min qarina, hapana budi juu ya kuchukulia usafi huu ala muayyani, juu ya yule aliyetajwa kwa jina lake hasa, min qarinatin, katika kumfunza kwamba aliyemsafi kutokana na hadathi kadhaa. Lakini kusema tu hivi hivi ila aliyemsafi bado hajafahamika msafi gani. Maana mu'min ni msafi naye, mu'min ni msafi naye vile, ingawa hana udhu pale alipo, lakini pale alipo yeye mu'min ni msafi. Innal mu'mina la yanjusu hayyan wala mayitan, kauli ya Mtume inasema hakika ya mu'min hawi najisi tokea alipokuwa hai na mpaka baada ya kufa kwake, basi yeye yuko tahir. Si kama ukikamata mwili wa mu'min maiti yake imekamata najisi. Tahir. Fala yakunu alhadithu, basi haiwezi kuwa kwa hadithi hii kwamba la yamassu alqur'ana illa tahir, haiwezi kuwa hadithi hii nassan fi man'i almuhdith, kwamba ni maelezo ya wazi fi man'i almuhdith, katika kumzuilia mwenye hadathi hadathan asghara, aliyetokewa na hadathi ndogo. Haiwezi hadithi hii kumzuilia min massi mushafi, katika kushika msahafu. Anaweza mu'min ambaye hana hadathi kubwa ya janaba, ana hadathi ndogo tu, akashika msahafu, ingawa si bora kufanya hivyo. Anapotaka mu'min kufanya ibada ya kusoma Qur'ani, akatawadhe udhu kamili kwa adabu na heshima, maana katika dhikri iliyo kubwa zaidi ni kitabu cha Mungu. Kwa hivyo anapotaka sasa kukataka kufanya ibada, atawadhe udhu kamili, heshima kamili, kwani atapata malipo mengi zaidi atapomtaja Mungu katika hali kama hiyo. Lakini huja ikatokezea dharura, mwalimu pengine yuko chuoni ana wanafunzi kadha wa kadha, na pengine maji ya kutawadhia yamekuwa shida au yako mbali sana, kwa wakati ule anasomesha yeye ametoka na udhu ghafla, anaweza kuendelea kusomesha na kushika msahafu, hapati dhambi madamu yeye ni mu'min na wala hana hadathi kubwa, hadathi janaba vile namna kama hiyo. Lakini ifahamike vizuri baina ya ubora ni upi na kutumia tamko la wajibu na lazima. Bora ni kutawadha, kushika bila ya udhu si bora, ila hapati dhambi kwa sababu ya kutokuwa na hadathi, kutokuwa na tohara kutokana na hadathi ndogo. Anaendelea kusema Said Sabiq, wa amma qaulu llahi subhanahu, ama mtu kama atakimbilia kwenye Qur'ani kwenye aya nyingine, Mwenyezi Mungu aliposema kwenye sura Al-Waqi'a, la yamassuhu illa al-mutahharun, hawaigusi bila shaka hiyo Qur'ani. Labda mtu ataona kwamba Hawaigusi hiyo Qur'ani isipokuwa wale waliotahirishwa, almutahharun. Hawaigusi isipokuwa wale waliotahirishwa, wako safi kabisa. Huenda mtu akaona aya hii ni hoja ambayo mutlaq, hoja qat'i inayokata masala yote. Mungu kasema hawaigusi ila wale mutahharuna, tena wanapita wapi hapo? Ama kuhusu kauli hii iliyopo katika Suratul Waqi'a, aya hii iliyopo nambari 26 Suratul Waqi'a, fadhahiru, dhahiri yake inavyoonekana wazi, rujuu dhamiri ila alkitabi almaknun, ni kurejesha dhamiri he iliyokuwa ya dhamiri la yamassuhu, ile hu he ya dhamiri ile pronoun kijina kile ni kukirejesha ila alkitabi almaknun, kwenye kitabu kilichohifadhiwa. Maana yale maneno ndipo yanazungumza kitabu kile cha Israeli. Na kitabu almaknun wa huwa al-lawh al-mahfuz. Kitabu al-maknun kwa mujibu wa pale ni lawh al-mahfuz iliyoko mbinguni. Hiyo lawh al-mahfuz la yamassuhu illa al-mutahharun. Kwa aya ile hawaigusi huko iliko ila wale waliotahirishwa malaika. Maana siku zote ukitaka kuitambua aya ya Qur'ani hakika yake kwenye maana, unzur ila sibaqiha wa siyaqiha wa lihaqiha wa fi ayi jawi ta'ishu aya. Angalia mbele kuna nini, nyuma kuna nini, na katika mzunguko wa eneo yenyewe aya inazungumzia nini, halafu utazame kwenye anga gani aya inaishi, utaipata aya Qur'ani maana yake. Ukirejea nyuma katika pahala pale maneno yanaanzia fala uqsimu bimawaqi'in nujum, basi mimi ninaapa kwa mawaqi'in nujum, mwanguko wa nyota maalum ziitwazo zenye kuonekana baadhi ya wakati na wakati mwingine zionekana. Wa innahu laqasamun, na hakika hicho ni kiapo. Lau ta'lamuna, laiti mngekuwa mnajua elimu ya sayari, mngejua kwamba adhim, Mwenyezi Mungu ameapa kiapo kikubwa. Kiapo kilichoapiwa pale kinaegemezewa wapi? Innahu laqur'anun karim, hakika hayo anayotamka Muhammad ni Qur'ani tukufu, fi kitabin maknun, inatoka ndani ya kitabu kilichohifadhiwa. Kitabu kilichohifadhiwa, la yamassuhu, ambacho hawakigusi, illa almutahharuna, isipokuwa wale waliotahirishwa. Hapo ndipo unapoipata maana yake la yamassuhu, dhamiri ya hiyo ile unairejesha kwenye kitabu maknun. Bado haijawa hoja kwamba unamzuilia mu'min hana tohara kutokana na hadathi ndogo, kumzuilia kabisa kabisa asishike mashaf, bado haijawa hoja kwa kweli hiyo. Walmutahharuna almalaika. Na jambo la pili, hao wanaotajwa hapo mutahharuna si watu wengine isipokuwa ni malaika. Fahuwa biqaulihi ta'ala, imekuwa hapo ni malaika kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika kauli yake, fi suhufin mukarrama, maneno haya yamo ndani ya sahifa takatifu, marfuati, zilizonyanyuliwa juu sana cheo chake, mutahhara, ambazo zimesafishwa sana usafi wake, biaidi safara, ziko kwenye mikono ya wale wema kabisa, kirami, watukufu, barara, tena walio wazuri sana, wema sana. Nani hao? Almalaika. Wa dhahara Ibn Abbas, na amekwenda kwenye rai au kauli sahaba wa Mtume Bwana Abdullah bin Abbas, wa Sha'bi, na Imamu Sha'bi, wa Dhahhak, na Imamu Dhahhak, wa Zaid ibn Ali, pamoja na Zaid ibn Ali, wal Muayyid billahi, na bwana Muayyid billahi, wa Daud wa Ibn Hazm, wa Himad ibn Abi Sulaimana. Mabwana hawa wote miongoni mwao masahaba na mwingine matabiini na maimamu, wote wamekwenda kwenye kauli ila annahu yajuzu, juu ya kwamba inafaa lilmuhdith, kwa mtu ambaye ametokezewa na hadathan asghara, hadathi ndogo, Ama ya kwenda choo kikubwa au ya kwenda choo kidogo au ya kutokuwa na upepo au ya kulala na kuamka, lakini hana janaba. Kwa mtu kama huyo, wote wameona yajuzu masul mushaf, inajuzu kabisa kushika msahafu. Hivyo ndivyo mambo haya yalivyo, lakini tunarejea tena kusema lililo bora zaidi kwa mu'min anataka kufanya ibada, ashike msahafu, asome Qur'ani, vyema zaidi kwake ni kutawadha udhu kamili, kwani itakuwa anatukuza mambo ya Mwenyezi Mungu aliyoyamrisha atukuzwe, na hakuna kitu kitukufu duniani kuliko kalamu Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kile kitabu ambacho kimekusanya maneno ya Mwenyezi Mungu inafaa Muislamu akitukuze sana, akipe hadhi inayostahili, akishike kwa udhu, awe anakienzi sana, hakidharau kukiachia nyumbani kikapatwa na mavumbi tu, akishughulikii, hasomi kitu, akakiweka chini juu yake akapatia mabuku ya kizungu, madubasha gani madubasha gani, pengine matabu ya Karl Marx na Lenin yako juu yake, makomunisti wasioamini Mungu, Qur'ani iko chini, alafu maneno yale yako juu. Yataka aipe hadhi inayostahiki, iwe alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, Qur'ani iwe juu zaidi kuliko chini. Hivyo ni vyema kabisa. Lakini upande wa kisheria inamjuzia kabisa Muislamu ambaye hana janaba lakini hana udhu kusalia, inamjuzia kushika msahafu bila kupata dhambi, lakini si bora kufanya hivyo. Lakini hutokezea dharura wakati mwingine, labda mvua itakunyesha, wingu limetenga na manyunyu yashaanza kutoja, na msahafu wake mwenyewe pengine alitoka nje, pana upepo chini ya mwembe hivi, akawa anasoma Qur'ani yake akausahau, akashughulika na shughuli zake, mara mvua inaanza kunyesha, hana udhu, anakimbilia upesi kuondosha mataroa au anakuja mtoto pengine kafanya haja, katapakaa mwili mzima, kachezea najisi, anakuja zake anatambaa mpaka kwenye mashafu, sasa atakuishika sasa, ukamuona, lakini ukaanza kufikiria sina udhu, au ni kwenda ukaichukua tu. Bali kwa hali kama hiyo, hata kama ni mujibu wako maimamu maulama, kwa hali kama hiyo wamejuzisha ukaondosha, sasa imekuwa ni dharura. Wa amma alqira'atu lahu, ama kuisoma hiyo Qur'ani biduni massin, bila ya kushika, anasoma mtu kwa hivi sasa, au kaeka pahala kufunguliwa kule, anatizama, anaona, anasoma ashiki, fahiya jaizatun ittifaqan, ama jambo hilo linajuzu kwa makubaliano ya maulama wote, hakuna aliyokwenda kinyume nayo. Mambo ambayo yamependezeshwa kwa huo udhu upatikane ili yatendwe, si lazima. Sasa kuna mambo ambayo si wajibu kutia udhu, lakini inapendeza mno mtu kutawadha kisha ashike, kisha ayatende mambo yake. Yustahabu alwudhu, umependezeshwa udhu, wayundabu, na ukahimizwa au ukasuniwa, fil ahwali atiya, katika hali zifuatazo. Hapa sasa tunaingia katika mambo istihbab. Ni vizuri kabisa mtu kuwa na udhu kuyatenda mambo haya. Akitokuwa na udhu hapati dhambi, lakini si vizuri, haipendezi. Kwanza, inda dhikri llahi azza wa jalla, wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, utaje wowote, hata kama atakuadhini ni jambo, ni vyema sana uwe na udhu, lakini akiadhini bila ya udhu hapa ni dhambi, lakini si vizuri. Au wakati zako mtu atakutoa dhikri zake mwenyewe za kawaida, labda ana mpangilio maalum, labda kila siku asubuhi anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Basi akitaka kufanya hayo ni vyema sana kuwa na udhu, lakini akitokuwa na udhu basi ni jaiz, hapa ni dhambi. Inda dhikri llahi azza wa jalla, wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, imependezeshwa sana kuwa na udhu. Lihadithi al-Muhajir ibn Khanfad, kutokana na hadithi ya bwana Muhajir ibn Khanfad radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, annahu, kwamba yeye bwana Muhajir Sallama ala nabii sallallahu alayhi wasallama, alimtolea salamu bwana mtume. Na takriban kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni wajibu, lazima kuitikia. Mwenyezi Mungu anasema wa idha huyitum bitahiyatin, mtapoamkiwa kwa kiamkio, fa hayyu bi ahsana minha au rudduha, basi na nyinyi rejesheni kwa vizuri zaidi kuliko vile ambavyo mmeamkiwa, au rejesheni au rejesheni basi. Basi annahu sallama ala nabii, ya kwamba yeye alimtolea salamu bwana mtume, wa huwa yatawadhau, na huyo bwana mtume wakati huo alikuwa akitawadha. Alitoa salamu bwana huyu kwa mtume, wa huwa yatawadha, na huku bwana mtume anatawadha. Falam yarudda alayhi, basi bwana mtume kwa makusudi ya kumrejeshea salamu yake, si kwa nia mbaya kabisa. Na mtume anaelewa akitolewa salamu ni wajibu, lakini pale anataka kulifundisha jambo sasa. Hatta tawaddaa, mpaka alipotawadha, faradda alayhi, akamrejeshea salamu yake baada ya kutawadha. Lakini ilibidi amfahamishe, asikaona mtume mzima wa Mungu anamtolea salamu hakumjibu. Baada ya kutawadha akamwitikia, wakala, na akamwambia innahu lam yamnani, kwa hakika hakuna jambo lilomzuilia mimi an arudda alaika, kukurejeshea salamu juu yako, illa anni karihtu, isipokuwa hakika mimi nimechukia an adhkura Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu, illa ala taharati, isipokuwa juu ya usafi. Nikangoja mpaka udhu wangu pale umekamili nikujie. Maana katika kuitikia salamu limo jina la Mwenyezi Mungu ndani yake. Si unasema wa alaikumus salamu wa rahmatullah, basi yumo Allah pale. Mtume anasema nimechukia mimi kumtaja Mwenyezi Mungu nami siko katika tahara. Huku kuchukia huku si kama pale katika mambo ya lazima, isipokuwa Mtume anaonyesha pale mambo ya kuelekea istihbab, yanapendeza kumtaja Mwenyezi Mungu katika kuwa na udhu. Qala Qatada, amesema bwana Qatada, fakana al-Hasan, basi alikuwa bwana Hasan min ajli hadha, kwa ajili ya tamko la mtume hili, yaqra'u an yaqra'a, akichukia yeye mwenyewe kusoma, au yadhkura Allah, au kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka, hatta yatahara, mpaka atahirike kwanza, atie udhu kwanza. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wa Abu Daud na Imam Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah na pia Imam Ibn Majah. Wa an Abi Juhaym ibn al-Harith, na kutokana na Abi Juhaym al-Harith radhiyallahu anhu qala, amesema aqbala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtume min nahwi bi'ri Jamal, kutokea upande wa sehemu inaitwa Bi'ri Jamal, jina la pahala hiyo. Anasema Bi'ri Jamal mawdhi'un yaqrubu min al-Madina au biqurbi al-Madina, ni pahala ambapo panakaribiana sana na Madina, panaitwa Bi'ri Jamal. Mtume alikuwa kutokea upande huo. Falaqiyahu rajulun, njiani akakutana na mtu, fasallama alayhi, huyo mtu akamtolea salamu mtume, falam yarud alayhi, mtume hakurejesha, hatta aqbala ala jidari, mpaka kwanza akenda kwenye ukuta, famasaha biwajhihi wa yadaihi, akapangusa kwenye mikono yake na uso wake, au kwenye uso wake na mikono yake, yani akatayammam, maana palikuwa hapana maji, akatayammam bwana mtume. Thumma radda alayhi salam, kisha ndipo akamrejesha salamu. Yote hii kuonyesha kwamba inapendeza sana kabisa yule ambaye anataka kumtaja Mungu awe na udhu kamili. Hadithi hii pia rawahu Ahmad wal Bukhari, ameisimulia Ahmad na Bukhari wa Muslim wa Abu Daudi wa Nasai. Wa hadha, na haya aliyoyafanya Mtume ya kuto kujibu salamu za wale waliomtolea, ila ama kutia udhu au kutayammamu, Ala sabili afdaliya, ni juu ya njia iliyo bora zaidi, lakini si lazima. Wanadbi, na katika mambo ambayo yamehimizwa sana ni mazuri. Wa illa la, kama si huko kuonesha kuwa ni bora na kuhimizwa, fa dhikrullahi azza wa jalla yajuzu, kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu inajuzu lilmutatahhir, kwa yule ambaye amekwisha tia tohara, walmuhdith, na yule mtu ambaye anayo hadathi ndogo, walmujnibu, na yule ambaye ana janaba, yani hadathi kubwa, kumtaja Mungu wote wanamtaja. Walqaim, na yule ambaye amesimama, walqaidi, na ambaye amekaa kitako, walmashi, na yule mwenye kwenda njiani, walmuttaji, na hata aliyelala ubavu, wote hawa kumtaja Mungu wanamtaja, hata kama atakuwa mujnib. Na maana ya kuwa mujnibu, anaingia mwenye hedhi hapo, mwenye nifasi, Mungu atamtaja. Shahada wakati wa kulala watatoa. Sehemu ya kusoma Qur'ani tutaingia baada iko mbele. Kwa mwenye janaba, mwenye hedhi, mwenye nifasi, tutafika pale pale. Kwanza nazungumza juu ya kumtaja Mungu. Hawa wenye hadathi kubwa na ndogo wanamtaja Mungu. Kwa nini? Tena biduni karahati, wanamtaja Mungu bila ya uchukivu wowote. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na hadithi ya Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yadhkuru llaha ala kulli ahyanihi, akimtaja Mwenyezi Mungu katika hali zake zote. Hali zake zote, maana akiwa na janaba, akiwa hana udhu kusalia, akiwa nao, anamtaja Mungu katika hali zake zote. Bibi Aisha alipoti hivyo. Rawahu al-khamsatu, hadithi hii amesimulia watano, illa an-Nasai, isipokuwa Imamu an-Nasai. Wa dhakara al-Bukhari bighairi isnadi, na akaitaja hadithi hii Bukhari lakini bila mategemezi. Wa an Ali karrama Allahu wajhahu, na kutokana na Sayyidina Ali ambaye Mwenyezi Mungu ameutukuza sana uso wake, qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, yakhruju min al-khala, alikuwa mtume akitoka katika haja chooni, fa yuqri'una al-Qur'ana, basi mtume anatusomea sisi Qur'an, wa yaakulu ma'ana al-lahma, anakula pamoja na sisi nyama, walam yakun yuhjizuhu 'an al-Qur'ani, basi hakukuwa na jambo ambalo mtume likimzuilia kuhusu Qur'ani shay'un, na chochote kile, laisa aljanabati, isipokuwa janaba. Janaba mtume ikimzuilia kabisa kwa Qur'ani. Tumeanza kutoa jawabu kwa janaba kwa Qur'ani na maneno mengine na jamii. Jawabu imeanza kupatikana swala lilokuja, je, mwenye janaba anasoma Qur'ani na mwenye hedhi? Tumeanza.